Laini. Yule ako kwa na ID yake na mke wake.
Hamisi Bandikwa.
Isijazwe, itaprintiwa.
Bado tunaendelea na listi ya mkonga Zuvi. Mabibi harusi tufanye haraka.
Hiyo picha CPG chair sije ikaleta, hatuwezi kuzipeana moja baada.
Ushapata bibi wa ndoa. Nashukuru tena bure.
Shukuru sana kwa ndoa hii ya bure ya Tandaza, na mtamshukuru awe mzima.
Mimi nasikia raha kwa sababu saa hii na miaka 75, kwa hivyo naona raha sana kufunga ndoa kwa wakati kama huu, kama niko hai. Nilioa nikiwa na miaka kidogo sana, kama miaka 30. Saa hii na wajukuu pia, nao wajukuu wamezaa, si ni furaha tu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu amenipatia fursa ya kuwa na wanawake wawili, kwa sababu ni changamoto kubwa sana kwa mwanaume kuwa na wanawake wawili. Wengi wanataka hiyo fursa lakini hawajaipata.
Tuko na takriban ndoa zaidi ya 50 kutoka Mombasa County. Tuko na ndoa takriban 30 kutoka Kilifi County. Na nafikiri labda ndio maana Mheshimiwa Mwinyi safari hii ameamua kuja, kwa sababu wako watu wa Jomvu na Changamwe hapa. Hatuko katika mkutano wa kusema watu wa Jomvu enue mkono na Changamwe, sio zoezi letu, lakini wako tumepeleka usafiri sehemu ile. Kwa hivyo tuko na watu wa Kilifi, tuko na watu wa Mombasa na hatimaye watu wa Kwale.
Chief Kadhi kwa kuwa ni mtoto wa huku, kwa hii hafla ambayo unaifanya na yeye akiwa Chief Kadhi, yeye naye pia pale alipo anaweza kuhadithia wenzake kuwa kaunti yangu kuna swala zuri ambalo linafanyika ambalo ni la kidini. Kwa hivyo Mheshimiwa Tandaza, mpango huu umeweza kuipatia sura na heshima kaunti hii.
Mradi huu Mheshimiwa Tandaza alipouanzisha, watu wengi walikuwa nafikiri ni mambo ya masihara, lakini hivi sasa imekuwa ndiyo legacy yake, kwa sababu ni jambo ambalo halijafanyika na Mheshimiwa Tandaza amelianzisha na linaendelea.
Kila siku katika ofisi zetu zaidi ya 47 Kenya nzima, vijana wanalalamika juu ya gharama za ndoa. Kila siku katika wanatuambia tunataka kuoa Sheikh, lakini sisi hatuna uwezo. Tunaambiwa tutoe kilemba na maziwa, tutoe zawadi, kuna khitba, kuna mambo marefu inakuwa uzito. Wanaendelea, wanaanza kuishi katika njia ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hivyo tupunguze.
Tutaendelea kuwa support kidogo kidogo namna hiyo, ili mambo kama haya ya kidini yaweze kuendelea katika sehemu zetu.
SHA vile vile inasimamia matibabu ya zaidi ya mke mmoja. Kwa hivyo ongeza wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Sisi kama serikali kuu kwa SHA tunafanya nini? Tunakusimamia matibabu, kujifungua na kila kitu.